This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka tuanze kwa kusoma Mathayo 4 na mstari wa 18 twende mpaka 22. Kitabu cha Mathayo 4. Bwana asifiwe sana. Naye ni Yesu, anarifaa Yesu alipokuwa anatembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa ni wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 21, alipoendelea akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa katika mashua pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakaiacha mashua na baba yao wakamfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona watu kadhaa ama mitume wa Yesu Kristo vile walivyo jibu mwito wa Yesu Kristo wa kumfuata. Nataka kusema mambo machache ya kwamba saa ile uliinua mkono ama ukapiga magoti ama ukakubali kumfuata Yesu, ama sorry, ukakubali kuokoka, ni kukubali ulikubali kumfuata Yesu. Ya pili ni kukubali ulikubali kutumikia mwito wa Yesu. Ni kukubali ulikubali kuacha makusudi mengine yote katika maisha yako na kuingia katika makusudi ya Mungu yaliyokuwa yakidhihirika ndani ya Yesu. Rather, ukakubali kutumika katika makusudi ya mwito wa Yesu. Hallelujah. Very important. Those facts ambazo ninazungumza. Kila mmoja wetu ni kukubali ulikubali. Si kuokoka tu ulikokoka ati uende mbinguni peke yake. Sawa, kwenda mbinguni ni kitu kimoja. Lakini ni kukubali ulikubali kuweza kumfuata Yesu. Ulisema yes, ni kukubali ulikubali kumfuata Yesu, ukakubali kuingia katika mwito wake aliyotumwa na Baba, ukakubali kuingia katika kazi yake ile alipewa na Baba akuje afanye. Ni kukubali ulikubali kuachanishwa, yaani kutengwa na shughuli zingine zote. Kama hao wavuvi walikuwa wavuaji wa samaki, Yesu anaambia wacheni kuvua samaki munifuate. Very radical ni ya kwamba hata ikakutenganisha na watu wa familia yenu, ikakutenganisha na marafiki. Hallelujah. Biblia inatuonyesha hapa ya kwamba wengine walikuwa pamoja na baba yao katika kazi hii ambayo pengine ingekuwa urithi wao, lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoona hawa ndugu Yakobo mwana wa Zebedayo na ndugu yake Yohana wakiwa katika mashua pamoja na baba yao, walikuwa wanarepea, walikuwa katika kazi yao ya uvuvi wa samaki. Pengine walikuwa wamevua samaki usiku mzima, neti zao zimekatikatika, so it was morning, walikuwa wanajaribu kuzishona, preparing for the work for tomorrow. Without any notice, Yesu alipofika pale, alipowaona akawaita. What I really don't understand kabisa ni kama walikuwa wamemjua Yesu. Lakini wache nikwambie, sisi wote hatukumjua Yesu alipotuita. Amen. Pengine wengine walikuwa na opportunity ya kumjua sababu ya kubatizwa katika dini, lakini haukukuwa umemjua. Ulikuwa tunafuata tu formalities za dini yenu. Lakini wakati ulisema nimeokoka, Wakati huo ukakubali kutenganishwa na watu wenu, ukakubali kutenganishwa na wale na kazi zenu ili uweze kumfuata Yesu. Can I be allowed to summarize some few things there? Kwa hivyo, answering the call, ama ulipookoka ilikuwa ni kuanza kusema ndio kwa mwito wa Yesu. Maybe you didn't know that. Kuokoka si uokoke tu uende mbinguni. Na hii scripture inatuonyesha. Aliwaambia, nifuateni nitawafanya wavuvi wa watu. Huduma ya wavuvi wa watu ilikuwa ya Yesu. Alitumwa na Mungu Baba akuje awatoe watu katika uharibifu na upotevu, awalete katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni jukumu lake. Lakini sasa anawaita, anawaambia njooni, mimi nitawafanya. Basi ndugu na dada, sisi tuliposema yes tumeokoka, basi tukawa tayari kufanywa vile Yesu mwenyewe na Mungu mwenyewe alikusudia juu ya maisha yetu. Tukakubali kuwa molded. Tukakubali kufinywa na, sijui Kiswahili kinasema nini, kuwa molded na Mungu ili tuwe kile ambacho yeye alihitaji. Sasa shida uja ya kwamba watu wengi wameokoka lakini hawajasema ndio kwa mwito wa Yesu. Hawajasema ndio kwa hali ya kumfuata Yesu. Watu wengi wameokoka lakini hawajui maana ya kuokoka. Sababu kama ni kwenda mbinguni, tulipookoka tungeondoka hii dunia tuende mbinguni. Lakini Mungu alitupreserve ili ya kwamba atufanye tuwe kile ambacho yeye anahitaji tuwe. Mungu alihitaji tukakae katika hii dunia ili atutumie sisi kutimiza makusudi yake, ili atushirikishe. Alitaka tukakae katika hii dunia ili atushirikishe katika ukamilifu wa makusudi ya moyo wake. Sababu Mungu hata kabla hajatuita alikuwa na mambo yale anakusudia kutenda katika ulimwengu huu. Akachagua mwanadamu kuwa mshirika wa hiyo kazi. Sisi tukashirikishwa makusudi ya moyo wa Mungu. Yale mambo Mungu alitaka kutimiza akatushirikisha kwa mapenzi yake. Wewe uko hapa kwa sababu ya Mungu. Hallelujah. Wewe uko hapa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Wewe uko hapa ili utimize makusudi ya Mungu. Nilikuwa nimesema na summarize kidogo. Kwa hivyo answering the call is to answer the call into divine ministry. Divine ministry ndio hiyo nimejaribu kueleza kidogo. Ministry ni huduma. Ministry ni kazi. Huduma ni kazi. Basi kuanswer the call, kusema ndio, tukaingia katika kazi takatifu ya Mungu. Mtu angesema amen. Yaani wewe ukashirikishwa katika kazi ya Mungu. Kazi yote ambayo inatendeka katika dunia hii na kanisa ni ya Mungu. Ndipo tunasema kuitwa katika kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hawa mitume wakaitwa, njooni katika kazi yangu nitawafanya. Hata wewe ukaitwa katika kazi ya Mungu ili Mungu akushirikishe katika kazi yake takatifu. And that hiyo inaniburudisha sana. Hallelujah. Sasa ninaelewa kwa nini Paulo alisema kuishi kwangu ni faida kwa Kristo. Kuishi kwangu ni faida kwa Mungu. Because as long as I'm alive, yale mambo nitakuwa nikifanya katika hii dunia, faida ni ya Mungu, utukufu ni wa Mungu. Na Paulo akasema ana seek, sorry, ni Yesu anasema ana seek to do the will of the Father. Ni Yesu alisema hivyo. Yeye kila mara, mara katika hii dunia anaishi ili aweze kutenda kazi ya Mungu ama kumfurahisha Mungu kwa kumfuata na kutimiza kazi yake. Bwana asifiwe sana. Answering the call ama kuitikia katika mwito ni safari. Ni safari, si siku moja. Kutoka wakati hao mitume walipoitwa, unawaona wakaanza safari ya kuandamana na Yesu, ya kutembea na Yesu, ambayo haikuisha wakati Yesu alikufa. Hapana, iliendelea mpaka siku ile maisha yao ilikwisha ya hii dunia. Hallelujah. Ninapenda ule wimbo inasema, kazi yangu ikisha Aya, I want to be a bit controversial. Hallelujah. Atuimbe kidogo. Kazi yangu na kuvaa kutokuharibika, nitamwona. Okay, what I wanted to bring a bit of controversy, but I think it's a divine controversy. Ya kwamba ni kana kwamba lazima ufanye kazi ili uokoke. Sasa kuna watu hubiri ya kwamba huwezi kuokoka ukiwa ndani ya hii dunia. I'm not there. I'm not preaching that. I'm preaching about work. Kabla uokoke uende mbinguni, work starts, ndio inatangulia. Hauwezi kukaa hii dunia ati umeokoka na hujafika kwenda mbinguni. Ulipomkubali Yesu ukaingia katika kazi. Kwa hivyo nataka kujirudia ya kwamba kazi ndio inatangulia kabla hatujakufa tuokoke twende mbinguni. Na itakuwa ni aibu sana wandugu na wadada tutakapofika mbinguni, watu wengine wanapofika huko wanakuta kazi zao hazionekani. Biblia inatuonyesha ya kwamba wandugu na wadada, kazi yote ambayo tunafanya hapa duniani inakuwa recorded huko juu mbinguni. Biblia inasema ya kwamba mbinguni kuna vitabu viwili. Moja ni kitabu cha uzima, ulipookoka kimeandikwa, kimekaa hapo. Kuna kingine kinaitwa kitabu cha matendo. Hicho ndicho kitafunguliwa kwanza, na watu watazawadiwa mbinguni kulingana na matendo, si kulingana na vile walitubu dhambi. Sababu kutubu dhambi tunaokolewa kwa neema. You get that? Ni Mungu anapenda kutuokoa, lakini kuna jukumu ya kazi. Kuna jukumu ya kazi. Na sasa hilo unasikia kwamba watu watapewa taji. Hiyo taji itategemea ile kazi umefanya, ubora wa hiyo kazi ambayo umefanya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wandugu na wadada, mkutano wa kwanza wa mbinguni utakuwa ni mkutano wa kuzawadiwa. Kabla watu hawajapewa uzima wa milele, kutakuwa na mkutano wa kuzawadiwa. Sababu vile tutaishi milele, standard za kuishi milele ama ngazi za kuishi milele zitategemea kazi ile umefanya hapa katika hii dunia. Kazi hizo ndizo zitakuqualify kupata zawadi zile zitakudumisha milele. Biblia inatuonyesha kwamba tutakapofika mbinguni kutakuwa na watu watakuwa wataishi na level tofauti tofauti za urembo. Nature yetu ya kiroho itatofautiana kwa urembo tofauti tofauti. Urembo huo utategemea quality na hata quantity ya kazi ile ulifanya ukiwa hapa duniani. Watu watapewa taji kulingana na uaminifu wao wa kazi na utumishi wao wa kazi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba wandugu na wadada, tukishasema tumeokoka, ni muhimu sana kujua kwamba ni opportunity ama ni grace Mungu ametufungulia ili tutumike katika kazi yake, ili mwisho atatuzawadi. Look at this. Anatuzawadi kwa kazi yake. You understand what I'm talking about? Mungu atakupa zawadi kwa sababu ya kazi yake, si kazi yako. Hiyo unaimba kazi yangu ikiisha, ni kazi yake aliyokupea opportunity uitende. Ole wao ambao watafika mbinguni bila kufanya lolote, Mungu awasamehea wakiwa hii dunia. Haleluya. Uzima utakuwa nao, lakini utakosa utukufu. Sababu mbinguni tutaishi na utukufu kulingana na kazi zetu. Ile nguo nasikia tutavaa, umaridadi wake na utukufu wake itakuwa ina reflect kazi ile tumefanya. Itakuwa ina reflect uaminifu wetu katika kazi hiyo. Itakuwa ina reflect accomplishment za hiyo kazi. Na sasa kile kizuri ni ya kwamba hiyo maisha ni ya milele. Na Mungu ametupia opportunity sasa tukiwa hii dunia tuweze kujikavia standard na position ya milele. Nataka kurudia tena. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mungu ni Mungu mzuri sana. Ametuita, ametuokoa, ametuingiza katika kazi yake. Anatupia opportunity ya kujiandaa na kujiania utukufu ambao tutaishi nao milele. Na anatupea kazi yake. Hallelujah. Kile ambacho kinabakia kwetu sisi ni kutii. Unaposema yes, kitu kimoja inaonyeshana vile ambavyo umetii mwito wa Mungu. Sababu mwito wa Yesu ni huu: njoo kwangu uliyepotea. Katika kitabu cha Isaya 6 tunaona ya kwamba Mungu ana interact hapa na Isaya. Na tunajua ya kwamba hapo sipo alipoitwa. Isaya alikuwa ameinteract na Mungu na njia nyingi, lakini katika hapa tunaona Biblia inasema kwamba mwaka ule Uzia alipokufa, hapo ndipo Isaya alimuona Mungu. Kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza. Akaona Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Pinde za vazi lake zikalijaza hekalu, the train of his gown. Unajua train, kile aliona ni kama saa ile tuna harusi hapa, unaona bibi harusi ana neti mrefu, hiyo inaitwa train, eh? So akaona Mungu amekaa kiti cha enzi na utukufu wake ni kama hiyo train umezunguka kiti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba ilikuwa imejaa hekalu la mbinguni. Kwa hivyo mbinguni Mungu hukaa katika hekalu lake. Tuendelee kidogo. Praise the name of the Lord. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunikwa uso wake, na kwa mawili alifunikwa miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Isaya akaona, anafunuliwa sasa mambo ya mbinguni. Akaona Mungu vile amekaa, alafu anaona malaika wamemzunguka, na hao malaika walikuwa wanatukusa Mungu na njia very wonderful ambayo saa nyingine hata nasikiaga worshipers hapa wakifanya hivyo, kama kujibiana. Huyu akisema mtakatifu, yule mwingine anasema mtakatifu. Huyu akisema ainuliwe, yule mwingine anasema ainuliwe. Na hiyo sauti ilikuwa ina echo. Hallelujah. Katika mbinguni. Isaya akaanza kuona utukufu huo wa mbinguni na kuona yale ambayo huendelea mbinguni. Mstari wa 4. Kila inasema, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliaye, nayo nyuma ikajaa moshi. Nyuma ya kiti cha enzi ikajaa moshi. Unajua moshi, tunajua hapo ni maombi ya watakatifu. Kwa hivyo mbinguni kuko saturated na worship na maombi ya watakatifu. Praise the name of the Lord. Can I repeat that? Yes. Mbinguni mbele ya kiti cha enzi kumejaa maombi ya watakatifu na kumejaa sifa za Mungu. Hallelujah. Na hiyo ilikuwa inatikisa mbingu. Isaya akisikia, alisikia ni kama kuna tikisika. Praise the name of the Lord. Yohana alisema ni kama sauti ya maji mengi inaguruma mbinguni. Hata Yohana alionyeshwa hivyo. Twende mstari huyo mwingine. Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Tuendelee kidogo. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Sababu hata mbinguni kuna madhabahu. Akanigusa kinywa changu, kwa hiyo akaniambia, tazama, hii nimekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikiwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana asifiwe sana. What I'm trying to bring to you ni ya kwamba unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa uko katika utumishi kama Isaiah, lakini kuna level haujasema niko hapa, nitume. Kuna level ambayo haujakubali, sababu maybe kwa njia moja ama nyingine hauna ability ya kusikia na kuona ukuu wa Mungu na kusikia sauti ya Mungu kwa sababu ya mambo ambayo yamekuzunguka. Huyu Isaiah hapo sipo alikuwa nabii. I'm bringing the point ya kwamba unaweza kuwa umeokoka lakini hausikiagi Mungu. Unaweza kuwa umeokoka lakini haujasema yes. Na kwa hivyo at the end mimi nasema na kuchallenge leo, start thinking saying yes. Sababu hapo ndipo mbingu yako itaanza kufunguka. Hallelujah. Nataka uone kuna relationship kubwa katika level ya kusema ndio Bwana na mbingu kufunguka. Lazima ndugu na dada, katika maisha yako ya wokovu ufike mahali ambapo una capacity ya kusikia sauti za kibingu na kuona utukufu wa kibingu. Unaposema ndio katika kazi za Bwana, wandugu na wadada, hapo ndipo mbingu zako zinaanza kufunguliwa. Kama mbingu ya Nathaniel vile ilifunguliwa, kama kutoka sasa you walk in an open heaven. Utatembea katika mbingu iliyofunguka. Wandugu na wadada, unaposema yes katika mwito wa Bwana, unaanza kutembea katika mbingu iliyofunguka. Mbingu iliyofunguka ni kusema ya kwamba unaanza kuwa na ability ya kuweza kuinteract na ulimwengu wa kiroho. Mbingu iliyofunguka ni kusema ya kwamba unaanza kuelewa matendo ya Mungu. Kwa sababu unaweza kaa hapa kama mwanadamu na Mungu awe akitenda mambo hauelewi, hata si kama Mungu anatenda. Biblia inaanza sana, inasema hapo katika Isaiah 6 mstari wa kwanza, when Uzziah died. Hiyo ni kusema kuna mambo ambayo yalikuwa yamezunguka Isaiah hivi kwamba hata kama Mungu angeitana hangesikia. Na mimi ninaamini ya kwamba every moment kuna sauti ya Mungu inaitana, nani nitakayetuma, nani ataenda. Every moment kuna need ya kiroho, kuna divine need ambayo inahitaji mwanadamu arespond ili mbingu ianze kufunguka na makusudi ya Mungu ya kiroho yaanze kutimia. Wandugu na wadada, katika kila huduma unaweza kuwa unajua yes makusudi ya huduma yenu, lakini inaweza kuwa ya kwamba hamjasema yes. Kusema yes, wandugu na wadada, ni kusurrender. Kama vile sasa Isaiah from there akasurrender kwa Mungu. Kama vile mitume tumesoma katika kitabu cha Mathayo wakasurrender kwa Yesu. Kusema yes, wandugu na wadada, ni kuanza kutembea maisha ya obedience. Hallelujah. Maisha ya kutii yule ambaye amekuita. Kusema ndio ni kuingia katika maisha ya kutafuta every day, every hour, every moment, what is the will of my master God? What is the will of God in this calling? Sasa hiyo inakusukumia kuwa mtu wa maombi. Sababu ni katika maombi mbingu hufunguka. Na si maombi ya kawaida, ni maombi ya kuvunja mwili huu ili makusudi ya mwili yasiinuke yawe juu ya makusudi ya Mungu. Haya ni maombi ambayo, wandugu na wadada, ya kuvunja nguvu za mawazo ili ya kwamba isije ikazuia Mawazo ya Mungu kufanya kazi. Hii kusema ndio, hii inavunja moyo wako ili ya kwamba kuwe na barabara ya kiroho. Maombi haya ambayo ninazungumza ni maombi ambayo yanakusaidia kupenya katika ulimwengu wa kiroho na kunakuwa na barabara ya kiroho. Haleluya. Na hapo sasa, wandugu, ndiposa unaona tunachukua mwili huu tunaunyima essentials of life kama njia moja ya kudiscipline mwili huu. Biblia imetuonyesha ya kwamba kuna mambo unaweza fanya mwili huu uweze kuwa dislodged katika grip ya mambo ya kidunia na mawazo ya kidunia, na roho yako, your spirit iwe released into the spiritual realm. Moja, tunaona wakati mfano sasa ile Mungu alimuita Musa akamwambia njoo kwangu, akaingia kwenye wingu katika kitabu cha Exodus, akakaa na yeye siku 40 usiku na mchana. Biblia inasema hakukula hakukunywa. You know the result. Mungu hapo ndiye alipea Torati, akampea the covenant. Sababu inaonekana ni kama kwamba Mungu alipomuita Musa kule mlimani akakosa ya kwamba Musa hawezi kula, hawezi kunywa. Biblia inasema Musa anasema akalala kifundifundi for 40 days. Hakula, hakunywa. Akakosiwa na Mungu kuwa katika hiyo state mpaka mwili huu ukawa synchronized na makusudi ya Mungu. Warumi 8 na mstari wa 11 inazungumza ya kwamba mwili huu, Roho wa Bwana anaposhuka ndani yetu, Roho wa Bwana anaposhuka ndani yetu, huyu Roho ambaye alimfufua Yesu katika wafu ataihuisha mili hii yetu. Tuwafunguliwe Kiingereza, tutafsiri na Kiingereza. Ataihuisha hii mili yetu. Praise the name of the Lord. He who raised Christ from the dead will also give to your mortal bodies, give life. Yes, that's what I wanted. Unapokea life ya kiungu into this mortal body, because you cannot receive that which is of God when you are in this flesh. And this flesh is corrupted by sin. Daudi anasema, I was born in sin, I was conceived in sin. Kwa hivyo huu mwili una mesha ya kiroho hauwezi kupokea mpaka something happens. Na Biblia inatuonyesha vizuri ya kwamba maombi ya saumu ambayo tumekuwa tukiendelea nao na ambayo ni lifestyle yetu, hutusaidia huu mwili kupokea uhai wa kiungu. Sababu uhai wa kiungu tu ndio unaweza elewa makusudi ya Mungu wa kiroho. Mwili huu, Biblia inasema katika Warumi, mwili huu hauelewi makusudi ya kiroho. Na Biblia inasema kwamba mwili huu ni adui na mambo ya kiroho. Kwa hivyo nasisitiza, kuna mambo Biblia imetuonyesha ambayo tukifanya kuna nguvu za Mungu ambazo hushuka ndani yetu, na moja ni hiyo, kama Musa akatengwa. Ndiposa kila mara tunajitenga. Na hata kama hatukuja hapa Mizpah, tukiwa tuko manyumbani, fikira yako na mawazo yako, hata kama unafanya kazi, unaielekeza kwa Mungu. Hallelujah. Ukiweza kuja mahali hapa for one day kujitenga, inaanza kukufungulia mlango. Basi Biblia inasema kwamba na Musa hakukula na hakunywa. Saa ingine tunainyima not only food but the essentials of life. Tunanyima raha. Tunanyima mwili huu raha. Hallelujah. Pamoja na kunyima chakula, tunaunyima mambo yale yanafurahishaga huu mwili. Hiyo pia Biblia inatuonyesha uweza kucrush. You know what I mean? Ni kama uvunja vunja maringo ya mwili na kujidai kwa mwili na mapenzi ya mwili, inaikosesha nafasi. Hallelujah. Ili ya kwamba uzima wa roho, the life of the spirit, ianze kufanya kazi ndani yako. Praise the name of the Lord. Kitu kingine ambacho Biblia inatuonyesha ni wewe kusacrifice maisha yako. Warumi 12 na mstari wa kwanza, offer your body as a living sacrifice. Okay? Ni kutoa maisha yako kama dhabihu la kukubalika mbele za Bwana. Ni kutoa maisha yako.
Saa ile tunatoa maisha yetu, wandugu na wadada, saa ile tunatoa maisha yetu mbele za Bwana, tunapokea utakatifu wa kiungu. Praise the name of the Lord. Tunapokea utakatifu wa kiungu. Saa ile tunatoa miili hii yetu kwa makusudi ya kiroho, wandugu na wadada, hapo ndio tunapokea ile neema ambayo hutufuata tunapojitolea, na hiyo inaitwa consecration. Consecration ni uteua. Hapo tunaingia katika uteua wa aina fulani ambao hauturuhusu kutumikia madhabahu mengine isipokuwa ni madhabahu ya Mungu peke yake. Lakini nzuri ni ya kwamba pia wakati Roho wa Mungu anaingia ndani yetu, sababu yeye ni mtakatifu, utakatifu wa Mungu nao unaingia ndani yetu. Tuna attain level ile Petro alisema, Petro wa kwanza 1:15, but now you must be holy in everything you do, just as God who chose you is holy. Ili tu attain hiyo level, Roho wa Mungu akishaingia ndani yetu kwa neema anatufanya tuwe watakatifu wa Mungu. Hallelujah. Anatufanya tuwe watakatifu wa Mungu. Wakati unapojitenga, wakati unaponyima mwili huu raha zake, wakati unapomaanisha, unaposema ndio, faida ile unapata, Roho akishaingia anakujaga na utakatifu wa Mungu. Sio tu anakufanya uwe mtakatifu, bali unakuwa mtakatifu. Hallelujah. Look here. Si wewe unajifanya, unafanywa na Mungu kuwa mtakatifu, because hauwezi kubalika mbele ya Mungu kama wewe si mtakatifu kama Mungu. Hauwezi mama mbele ya Mungu kama wewe si mtakatifu kama Mungu. Hii consecration, unajua without saying, inakutenga na dhambi. Ni lazima uwe na your own concerted effort ya kutorokea dhambi na kuondokea dhambi na ku run away from sin. What you gain ni utakatifu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Unapokea utakatifu wa Mungu. Unapokea utakatifu wa Mungu, hata wale watakuona na utakatifu wa Mungu. Ndiposa unaona saa ile tuna kampeni za kwenda kuhubiri ama kanisa hili attain level fulani ya heshima kwa walimwengu. Kikiwa ni kanisa la maombi na kutembea katika haki ya Mungu, kile watu wanaona ni utakatifu wa Mungu. Kile watu wanaogopa ni utakatifu wa Mungu. Kile watu wanaheshimu ni utakatifu wa Mungu. And that should be our utmost lengo letu la juu, ya kwamba to manifest glory ya Mungu, ya utakatifu wa Mungu katika maisha yetu. To manifest utakatifu wa Mungu katika maisha yetu, tuthibitishe ya kwamba sisi tuna Mungu. Hallelujah. Naye Mungu atajithibitisha kwa kutenda ishara na miujiza na mambo makubwa. Saa ile tunasema tunaenda nje kufanya maombi, kile ambacho wandugu na wadada ni muhimu ni hawa watu tunakuta waone Mungu ndani yetu. Kwa hivyo lazima tuwe tumejiprepare na tumekubali kusema ndio, tuko hapa tunaenda. Hallelujah. Isaiah lazima angesema yes. Alikuwa ni mnabii, lakini unabii wake kuna kazi ya kukua ukitimiza, sababu yeye mwenyewe hakuwa ametengwa na raha za mwili na maisha ya dunia hii. Ndiposa Biblia inaanza when Uzziah died. Inaonekana walikuwa na raha zao na mfalme Uzia. Alikuwa na privilege zake katika ufalme huo, lakini Uzia alipokufa, katikati ya maombolezo hayo ndipo Mungu akamnenea. Lakini until yeye aseme yes, here I am, I need to go. Sasa ile unasema hivyo, unafungua moyo wako ili ya kwamba neema ya Bwana ya utakatifu ianze kuingia ndani yako. Hauwezi kuwa mtume wa Mungu kama haubebi Mungu. Hauwezi sema umeokoka na wewe ni nyumba ya Mungu na ubebi Mungu. Nimerudia tena, kuna mambo ambayo lazima yatende, utende. Moja ni kusema ndio. Ya pili ni kuishi maisha ya utaua. Hallelujah. Kuishi maisha ya utaua, maisha ambayo yako nje ya dhambi. Lazima ndugu na wadada Uishi maisha ya kujipeana kwa Mungu kwa sababu ya makusudi hayo. Sasa ndipo nilisema, nikaelewa kile Paulo alisema, no longer I who liveth but Christ in me. Hallelujah. Sio mimi ninaishi. Ufike level hiyo ya Paulo, ndio Isaya alifika. Sio mimi ninaishi, ninaishi kutimiza makusudi ya Mungu. Hata Yesu alisema ninaishi hii dunia kutimiza makusudi ya Mungu. Mpaka wakati maisha yetu yataweza kuoppress makusudi ya kuishi hii dunia ya kidunia, tuingie katika makusudi ya Mungu. Tuishi hii dunia tukitafuta, kama Daudi anavyosema Psalms 27 verse 4, one thing I seek, one thing I desire. Tufike hiyo level ya Daudi ya kutafuta the one thing ambayo Mungu inampendeza Mungu, the one thing why ametuita. Mitume wakaambiwa, for one thing follow me, for one thing I shall make you fishers of men. I desire to make you. Lazima wandugu na wadada, hallelujah, kila mmoja wetu katika njia yake yeye mwenyewe. Hallelujah. Sijui what you are going to do, lakini I want to recommend you. Lazima ukate kauli ya kusema ndio. Unaposema ndio, umejiseparate na ulimwengu, umejiseparate na raha za ulimwengu, umejiseparate na watenda dhambi wa ulimwengu. Daudi, Psalms chapter 1 anasema verse 1, mimi pale ninapenda ni kusimama na wale watu ambao ni watakatifu. Tusome hiyo Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Lazima ujue inakutoa katika mienendo. Lazima hicho kitu na hawa watu ambao tunaweza kuwarifaa kama uzia, wale wanakupeaga raha ya dunia, wakufe na muachane. I know some of them are very persistent. I know some of them, some ni rafiki zetu na ni relatives zetu. But we must have a way of separation. The call of saying yes is a call of separation. Na separation ina uchungu wake. Hallelujah. Lazima ukubali kupoteza ili ugain. Yesu mwenyewe akasema yeyote hatakubali kupoteza hata wazazi wake hata gain uzima wa milele. Nataka ujue hii call inakuambia useme yes ni hatari kwa watu wengine. Ni very discomfort kwa watu wengine. Wandugu na wadada, itakuseparate na watu, itakuseparate na mambo unaopenda, itakuseparate na raha zako. Lakini ninaomba kabla uzia wako hajakufa, muue wewe mwenyewe kwa kusema hapana, kwa kukataa. Hallelujah. Kusema ndio, wandugu na wadada, ni kukataa makusudi mengine yeyote, uingie katika makusudi ya Mungu. Ndio nasema, natumia jina divine. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Faida nyingine nilikuwa najaribu kuanalyze faida zile ambazo tunapokea. Faida nyingine ni ya kwamba una attain level ya purity ya kiungu. Wandugu, kuna level ya purity ambayo una attain kwa wewe kuacha. Unakataa kutembea njia za wachafu. So you want to maintain yourself pure physically and consciously. Lakini wakati Daudi alikuwa anasema Psalms 51 verse 10, create in me, okay, a clean heart, O God, and renew, okay, ufanye upya na udhibitifu wa roho yangu. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya na udhibiti wa roho yangu. Something that has really excited me. Kile Daudi alikuwa amejua ni ya kwamba kuna sehemu yake ya purity kwa level ya kuachana na dhambi na mabaya yote. Lakini kuna level ya Mungu, Roho wa Mungu kukuuplift na kuattain a clean heart, moyo kama wa Mungu, moyo hauna dosari, moyo hauna mabaya, moyo haujui kujilipisha, moyo kama wa Mungu, moyo hauhesabu mabaya, moyo ambao hauwezi kujilipisha, moyo hauna majuto, moyo hauna ghadhabu, Moyo ambao ni wa kupenda. Create in me. Hallelujah. Uniumbie moyo safi kama moyo wa Mungu. Okay? Na unifanyie upya. Unifanye upya na udhibiti roho yangu. Unaingia level. Neno lile ambalo nataka kutaja ni hilo la udhibiti. Unaingia level ya kudhibitika katika maisha. Unakosa kuwa mtu Kristo fugufugu. Unakosa kuwa Mkristo ambaye hawezi kujisimamisha na miguu yake. Unakuwa mtu hata ukipelekwa Kalahari Desert, tukuache huko mwaka na mwanamke, tutakuta umesimama imara kama si bibi yako. Yaani Kalahari Desert katikati tunakuacha hapo 1 year. Unajua kuna watu hata kama ni watu wa kanisa, I'm not confident atatapia msichana yangu lift wafike Nairobi. Dada uchunge sana. Hata kama anasema ameokoka, sijui unless mkuu wa wawili ndio akileta kisirani mpige yeye ngeta. Now look here. Dada saa ingine zingine za kuongwa ngeta, alafu utakuja utuambie niligonga ngeta, sasa mniombee uokoke. Tutakuombea. Hiyo ni maombi mzuri sana. Mimi nitakuombea kwa nguvu sana saa hiyo. Lakini hiyo ingine ya kuanguka nitashindwa kukuombea. I mean, that's a joke I'm making, but I hope it goes like that. Now, praise the name of the Lord. Now, nasema ya kwamba kile una gain ni udhibiti wa moyo, msimamo imara. Okay? Kuwa mtu ambaye si fugufugu, kuwa mtu ambaye anaweza kuaminika. Okay? Kuwa mtu ambaye anaweza kuaminika. Mtu ambaye moyo wake umefanywa upya, umeondolewa mabaya, umeondolewa mambo ya kishetani, amefanyiwa upya. Hallelujah. Moyo wake, I mean roho yake. Hii ni kazi ya Mungu. It's what you attain. Ukishasema yes, there are things that happens into your life. Ukisema yes na uanze kufollow katika uaminifu, there are things that happens not by your own effort but by grace. Can I repeat that? There are qualities you gain not by doing but by grace. Praise the name of the Lord. Huyu mtu wa Mungu, I mean, huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Isaiah, tunaona ni kama huyu mtu wa Mungu anaitwa Daudi. Ilifika mahali ikambidi aanze kuona ulimwengu wa kiroho na njia nyingine, sile alikuwa anaona mbele, aanze kusikia. So benefit nyingine ni ya kwamba njia za ulimwengu wa kiroho zinafunguka. Ukisema ndio, urudi uapply principles zile ambazo nilitoa 2, 3, 4. Yaani uanze kuishi maisha ambayo saa ingine mimi ya refer fasted lifestyle. Maisha hayo si ya kukosa kula tu, bali ni maisha ya mwili huu kuwekwa in a posture or in a life ambayo haitapokea raha ya kutosha. Unainyima raha za kutosha zile ambazo si lazima. Amen. Praise the name of the Lord. Hii transform maisha ya watu sana sana, kusema ndio. Lakini na leo naleta ya kwamba wandugu na wadada, hapo ndipo cross point. Hapo ndipo cross point. Unaposema ndio katika mwito wa Kristo, ujue ya kwamba ni kuturn, una turn around maisha yako. Na kama hauko ready ku turn around, kaa kaa upande ya kwa shetani. Maybe you have more days, but maybe you don't have, sababu hakuna mtu anajua masaa na siku. Nataka kusema hivi ndugu na wadada, ni hasara kubwa kwa kanisa, hasara kubwa kwa watu wa Mungu kusema wameokoka, wanajuana na Mungu na wanaishi katika dhambi, wana struggle na dhambi, wana struggle na maisha ya dhambi, wana struggle na maisha ya, I mean, they are doing great disservice to the body of Christ because Wana close milango ya kiroho kule Roho wa Mungu angekuja atushughulikie na aweze kuthibitisha makusudi ya Mungu through our life. Sababu katika hii dunia Mungu huthibitisha makusudi yake through us men. Mnafanya disservice kubwa ulimwengu wa kiroho, sababu wewe uliumbwa kwa makusudi ya Mungu ili utimize makusudi ya Mungu. Saa ile unakaa vuguvugu, saa ile unakaa katika dhambi, unakosea mbingu, unakosea Mungu. Na isipokuwa ni Mungu ni wa rehema nyingi, angekata kichwa yako zamani sana. Lakini Mungu ni Mungu wa neema nyingi. Hagongagi watu tafarau haraka. Lakini kuna watu nataka kuwahakikishia, mtakutana na Mungu kona mbaya, utagongwa. Ndiposa unaona kuna watu wakitoka kwa Mungu hata tufanye nini, ni kama mbingu ilifungwa. It's as if they don't think. It's as if they don't reason. It's as if they don't see where they are is death. Anakaa kwa dhambi na enjoy dhambi. Anakuja kanisani anajifanya mzuri, naona hata analia na machozi, lakini unajua mafunga bure kabisa, takataka. Now look here, sorry about it. Kuna watu ni kama takataka nyumba ya Mungu. Na hawa ndio Biblia inasema watafagiriwa, waende wakachomwe. Lakini nasema neema inatosha. Unaposema ndio, kile unapokea ni neema. Neema ni uwezo wa kiungu wa kukuwezesha maisha, uishi maisha ya kiungu. When you say yes, when you say yes to Jesus, to cooperate with him in his assignment, to do what he has been called to do. I'm just analyzing what I said in the beginning. To say yes, si kuokoka tu kwenda mbinguni. Ni kushiriki na yeye katika kazi yake. Ni kukubali kumfuata. Ni kukubali kuchukua mizigo yake, inakuwa ni mizigo yako. Ni kushiriki na yeye katika utume. It's unfortunate kuna watu hata katika huduma hii, they have nowhere, wameshajishikilia kakazi ka Yesu. Hawajalipa gharama yoyote. They have never exerted any energy to do the will of the Father. Kila mara wanataka tuwaombee. Ndio saa ingine mimi nakataa kuombea watu. Honestly, kuna wakati mimi nakataa kuombea watu. Ninakuombea, nakuombea na hakuna kitu nafanya. Kuna baraka zingine ambazo hazikuji kwa kuombewa, zinakuja kwa kazi. Wakati mwanamke alipojengea nani nyumba, Elisha nyumba, bila maombi akapata mtoto. Wakati mwanamke alipea Elijah chakula bila maombi akakula miaka 3.5. Unapotumika kwa makusudi ya Mungu, unatumikia Mungu, naye Mungu anajukumika kukutumikia. Ndiposa katika Mathayo 6 nasema, seek ye first the kingdom and all things shall be added unto you. It's high time watu katika huduma hii na huduma zingine waanze kuseek the will of the Father God, waanze kuseek makusudi ya Mungu katika maisha ya Yesu. Kila mtu kuna makusudi ya Mungu katika maisha yake. Kila mtu, kila huduma rather ina commitment fulani ya Yesu katika maisha yao. Until you discover that where you belong and put your hand and your life there to do the will of the Father that he gave unto Jesus and Jesus gave unto us. Wandugu na wadada, tutaishi maisha ambayo hayana faida hapa duniani na juu mbinguni. Did you hear what I said? Tutaishi maisha hayana baraka. Tutatafutaka baraka mpaka kuhonga mapasta, mpaka manabii mnawahonga na pesa. Nothing is doing. Wandugu na wadada, nothing is doing. We are here for God's business. Na mpaka leo Yesu anasema, nani atakayenifuata? Kuna sauti. Hallelujah. Mpaka leo kuna sauti kama ile ya Musa alipokuta watu wote wamefanya dhambi, wanaabudu ile njao, akasema nani yuko upande wa Bwana? Mpaka leo kuna sauti. Biblia inasema Walawi wote, waombezi wote, that means watumishi wote, that means nasema Walawi ni watumishi wote. Hawa ndio walisema tuko hapa, na hawa ndio walikabidhiwa kazi ya Mungu ya kusafisha ukoo wa Israeli. Wandugu na wadada, nataka kusema ya kwamba ninajua ya kwamba sisi wote tumeanza hiyo safari. Nilisema saying yes is a journey. Saying yes is to surrender. Saying yes is to enter into a lifestyle of obedience. Saying yes Is to enter in a lifestyle of sacrifice. Can I repeat those four things? Hallelujah. When you say yes, it's a journey of surrender. It's to enter a life of obedience, a safari of obedience. Hallelujah. Is to enter into a life of sacrifice. Is to enter into a life of sacrifice. Hallelujah. Kile ambacho kina tusaidia sana tunaposema niko hapa ni moyo wa kujipendea, inaitwa willingness. Katika hii safari kile Mungu anaangalia ni willingness ya moyo wako kuobey Bwana, kumfuata, to surrender. Na hawa ndio wanapata grace. Na leo nataka kusema hivi, grace ni a divine equipment that you receive from God to do the works of God. It's a divine enablement you receive from God to do the works of God. Mitume walikuwa wavuvi wa samaki tu, lakini they received grace. They were enabled by God. They were enabled by the Holy Spirit to do the works of God. Paulo wanaambia na Barnaba, turudi Antiokia, pale tulipokea grace. Biblia inasema kule walienda, Mungu alijidhihirisha kwa ishara na miujiza na mambo makubwa. Yeye Mungu alijidhihirisha kwa mikono ya Paulo na Barnaba. Kwa hivyo unaposema yes, you receive a grace that is a God's enablement. Hallelujah. Unapokea uwezo wa kiungu. Hata sisi tunapokea uwepo wa kiungu wa kutimiza makusudi ya kiungu. Hallelujah. Tunaposema yes, ni kuondoa attention yetu kwa mambo mengine yote na kufocus into the one thing that we know Mungu ametuitia. Mungu mwito wake ni mkubwa na hauwezi kuwa wewe unatimiza mito yote. It was very specific with the disciples. Follow me, I shall make you fishers of men. Period. I shall make you. Mungu huwa very specific katika mwito wake. Sisi hapa Mizpah, mwito wetu wa maombi, mwito wetu wa kumwabudu na mwito wetu wa kuishi katika neno, maisha katika neno takatifu ni very clear. Na kama tutaishi hata manyumbani, hata mitaani, tuweke bidii, tuchochee hicho Mungu ametupea, kwa sababu Mungu ni specific. Hata kuuliza kazi zote, atakuuliza kile alikupea. Lazima on this journey, if you belong to a church, anza kuuliza, kutafuta, kuelewa na kujua ministry hii, kanisa hili limejukumishwa nini? Neema ya Mungu hufanya kazi wapi? Ili ya kwamba wewe uanze kutumika na kipawa chako ndani ya mwito huo. Haleluya. Uanze kutumika na kipawa chako, uanze kutumika na mwito wako. Kila mtu alisema yes personally. Kila mtu alisema yes. But when we come to the ministry, we have a corporate calling that all our gift and our calling have to work there for maximum result. Katika ulimwengu huu, for maximum result. Wandugu na wadada, ukiwa peke yako you can't make it. Na ndiposa Bwana ametuleta pamoja. Ndiposa Bwana ametuleta pamoja ili ya kwamba wandugu na wadada tuweze kutembea katika umoja. Yesu mwenyewe akasema, nawaombea katika Yohana 17 ili wakae wakiwa kitu kimoja. Yesu mwenyewe akasema ya kwamba mkae mkiwa kitu kimoja ili ya kwamba watu wote wa dunia wajue nyinyi ni watu wangu. John 17:20-21. My prayer is not for them alone. I pray also for those who will believe in me through their message. Kuna wengine ambao wandugu na wadada watakuja kupitia message yetu ile ambao tunawapelekea. Hiyo neema ya Bwana tunaporuhusu ifanye kazi, ifikie watu wale wengine, basi wandugu na wadada tunawashirikisha wengine katika mwito ambaye Mungu ametuita nao. I want to just refer kidogo scripture ile nilisoma ya Mathayo.
Mwito wa kuokoa watu ulikuwa ni assignment ya Yesu. Hallelujah. Ameianalyze katika Luka 4:18. Praise the name of the Lord. Huo ni mwito wake, lakini sasa tunaona ili aanze kazi akaanza kuwashirikisha watu wengine. Sababu mwito hata kama ni wa Mungu, yeye ushirikisha wanadamu. Aliuliza alipokuwa anaenda kumaliza Sodoma, nitaficha Ibrahimu rafiki yangu vile mimi naenda kufanya. Ni mapenzi ya Mungu, wa ndugu na wadada, kutushirikisha katika kazi yake. Mwito ni wa Yesu. Mapenzi ya kuokoa watu ilianza kwa Mungu, ikakuja kwa Yesu. Yesu akatushirikisha. Hallelujah. Yesu ndio muombezi mkubwa, lakini ametushirikisha katika huduma ya uombezi. Ametushirikisha katika huduma ya uombezi. Saa ile hatuombei watu, tunafanya makosa. Is an error. Tuna miss out on our divine calling, on our prime calling. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ni Mungu amedesign. Hata kama mwito ni wake, anashirikisha watu. Na wewe hauwezi kufanya hiyo kazi peke yako, hauwezi kuikamilisha. Design ya kibingu, Paulo akasema sisi ni kama mwili, kuna mikono, kuna miguu, kuna macho. Lazima sisi wote tufanye kazi pamoja. Kipawa chako kama hakifanyi kazi in the corporate anointing, kimepotea na hakitakuwa na matokeo. Hii revival unaona tunazungumza itakuja kushinda, I mean, tofauti na zile zingine. Sababu wa ndugu na wadada, ni wakati corporate anointing itakuwa ikifanya kazi. Mwito wa Yesu ni corporate, ufanya kazi katika corporate anointing. Ndiposa alipoanza kuhudumu, kitu cha kwanza aliwatafuta watu. Akasema njooni nitawafanya. Kazi ya uvuvi wa watu ni yake, lakini akawashirikisha wale wengine. Wandugu na wadada, nakuja kuambia, wakati ambapo tunashirikisha kipawa chetu katika vipawa zile zingine, hapo ndipo kinaongezekea neema, sababu vipawa hutumikia vipawa vile vingine. Wakati ambapo kipawa chako kinashiriki na vipawa vile vingine, hapo ndipo kipawa chako output yake inakuwa to the total sum of the rest. I need to repeat that. Unapofanya kazi peke yako, kipawa chako output ni yako peke yako. Unapokiunganisha na zile zingine, the output ya kipawa chako ni the total sum of the other people you are serving together. For me, Apostle, whatever I'm gaining in this ministry is a total sum of all of you, because I have agreed and accepted all of you that we should work together, that we should work together. So utakuta ya kwamba siku ile nilikuwa naomba peke yangu na mke wangu na pengine kina Mama Lida wale wengine. You can look at it. There were no results that we see today. I mean, with a lot of respect, Mama Shiro, I want to say this. Not that ya kwamba, I mean, we were not powerful. But you can see ya kwamba today we have better results. Hata wewe, sasa ile ulikuwa naomba peke yako, the result today, they are more pronounced. You are more excelling, you are more shining. Unajulikana na watu wengi, unatambulika na watu wengi, unapewa heshima, zamani lazima uombe Mungu upate ka opportunity ka kusimama. Sasa katika ushirika huu, ukienda kwa ushirika, watu naona wakitoa ushuhuda, wanaongoza nyimbo, wanafanya nini, wanatoa unabii. You have a place for you to operate. And the output, I repeat again, the output of your gift is the total sum of everybody that is there. And that's why Jesus had to look people to make them what he is. Na wewe ujue ya kwamba unapoungana na wale wengine, neema hiyo ya Yesu, it makes you to be what you are. Ya mwisho, very important, unapoungana na watu wale wengine, hicho kipawa chako, neema yake ya utendaji huongezeka. Vile ambavyo unavyohudumia watu watatu, sivyo utakapopewa ushirika uongozi wa watu 10 ama watu 20 ama watu 100. Wale wako ni leaders wa zone wataamini hivyo. Wanajua hivyo. Sasa ile walikuwa tu washirika wa zones, sasa ile tu walikuwa washirika wa, it's not like the way it is today. You are growing in it. Every position ambayo Mungu anakuleta kucooperate katika huduma yake ina kuincrease your capacity, ina kuincrease your spiritual capacity. Sababu kikwetu dini yetu tunasemaga Vipawa huhudumiana, vipawa huongezeana nguvu. If you want to be strong, to be together with other people. Praise the name of the Lord. Now ili niweze kumaliza wandugu, na sitamaliza kupost kidogo, alafu tutaendelea nayo. Nataka kusema hivi wandugu na wadada ya kwamba nashukuru Mungu kwa sababu ya kutuita. Nashukuru Mungu sababu ya kutuita. Na simaanishi siku ile uliokoka. Kutuita ili tuweze kumfuata katika utendaji. Nashukuru Mungu sababu ya kutupea nafasi ya utendaji. Nashukuru Mungu. Hiyo nafasi inaweza, nataka kusema hivi, hiyo nafasi inaweza kuwemo, lakini mpaka wakati mtu atasema niko hapa. Nafasi ya Isaya ilikuweko, lakini wandugu na wadada, mpaka aliposema niko hapa, nitume. Wakati huo ndio makusudi ya Mungu na mwito wake. What I want to bring to you, what I'm bringing to you ni ya kwamba Mungu alipoita Isaya, alipozaliwa, alizaliwa kwa makusudi ya Mungu. Lakini it is afterwards ndio aliposema ndio. Hapo ndipo tunaona maisha ya Isaya inaanza kufanya kazi. Hallelujah. Hapo ndipo tunaona maisha ya Isaya anaanza kutabiri, anaanza kuhudumia watu wa Mungu kulingana vile Mungu alikusudia. Kwa hivyo mwito wa Bwana si ya kwamba utakuja. Kila mtu kuna sauti ya Bwana. There is a divine path for your life. There is a divine path for your life. There is a divine ground for you. There are people that God has called together with you. Kama vile mnaona Yesu hakuita tu Petro peke yake, alimuita na ndugu zake na wale wengine. There is always that opportunity. Lakini you connect on it when you say yes. I want to repeat myself. When you say yes, you say yes to obey the call of God in that ministry. When you say yes, you surrender yourself to that calling. When you say yes, you surrender, I mean, you give yourself to obey makusudi ya Mungu katika mwito huo. Ninamaliza tu nikisummarize what I have said. Kwa hivyo wandugu na wadada, wakati Yesu alipa Petro, the calling was there. He had it. He had it. But when they said yes, they became partakers of the same blessing like Jesus. Kwa hivyo unaposema yes, you become a partaker of divine blessing. Hallelujah. Kwa hivyo ninajua ya kwamba majira haya baada ya maombi ya siku 21 kuna sauti ya Bwana Mungu inasema, nani nitakayetuma? This is a level of accepting, yes, I'm here for a divine purpose. I have discovered that this place is my ground for God to use me. I don't mean Mizpah, because habari inapatwa na watu wengi popote duniani. Kila mtu lazima afike hiyo point ya milango yake kuanza kufunguliwa kwa kusema ndio katika huduma ya Mungu. Ninapotembea nchi, especially Western, mimi hushangaa sana. Unakuta watu wengi hawaendagi kanisa for years. Na ati manabii, ati wanapataga ujumbe. Watu wengi wanasema siwezi kwenda hiyo madini. I don't believe ya kwamba unaweza dumu peke yako. Kama Yesu mwenyewe hakufanya ministry peke yake, kama Musa alipewa ndugu yake na Miriam na wale wengine, baadaye anaambiwa leta wazee 70 nitoe roho yako niwaweke. Hii kazi si ya mtu mmoja. And on this altar I want to say hii kazi si ya Apostle Jesse Karanja, pengine na mke wake na wachache wale na mapasta wale wanaongoza hapa. Kila mtu ana opportunity yake. Kila mtu ana opportunity yake. Unaposema ndio, unasema ndio ambayo itakubenefit wewe mwenyewe. Unaposema ndio, ni safari yako umeanza ya kutembea pamoja na Mungu. Wakati mitume walisema ndio, wakaanza safari ya kutembea na Yesu. What is the result? Wale watu waka attain the same quality. Yesu alipoenda mbinguni akawaambia mambo makubwa mtayafanya, mtaponya watu, mtafufua watu. Luka 9 akasema nimewapea nguvu na mauwezo ya kufunga mapepo, ya kufufua watu. Wandugu na wadada, waka attain the same measure of calling kama Yesu. Na Biblia inasema hata zaidi. Yesu ndio aliwaambia hata zaidi. Kwa hivyo nataka kusema when you get involved in a ministry calling, When you say yes to serve in that ministry, the end product, you gain more than that ministry. I know this. Sababu na mimi katika huduma zile nilihudumu, what I do today is something bigger, something pronounced. Kama ni ministry ya maombi, I do something, I mean, they didn't do what I do. They have never gone where I went. I've been in many parts of the world. Na maombi tu. Sasa Mungu amenifungulia njia katika nchi za Waarabu. I mean, that has never been there. Praise the name of the Lord. Mungu ni Mungu wa ajabu. Mke wangu hapa na Mamlida wanaweza kumbuka. Tulikuwa na rafiki moja anaitwa Paul Gitau. Na huyo mzee ili akuje ili aende tiktik akufe, alikuwa ananiambia, brother, alikuwa anaongea Kikuyu, ndirona tukihujia na tumishumari. Ndiona tukihujia na tumudu tumishumari. Tumuithiramu. Ati ninaona tukihubiri. Sasa anaona sisi tukihubiri. Unajua sasa hapa kwetu miaka hiyo Wasomali ndio tulikuwa jua ni Waislamu. Sasa ile picture alikuwa naona ni ya hawa. It's many years ago. After many, many years ago, ndio Mungu anafungua. Now for the last 7 years, I've been moving out on these Arab countries and nimeenda na Philip, nimeenda na Peter. They can tell you. Peter tulienda last year. Nani tulikuwa naye last year? Ni Peter. They can tell you the great work God is doing. Imagine miaka hiyo. Sasa saa ile tuliungana tukawa tunaomba pamoja. Kumbe those things come to real. So I know when I tell you, vile Yesu alisema mtafanya makubwa kushinda haya. When you serve, there is no hasara. When you say yes to serve, you gain more. At the end of the day, you gain more from that ministry, for that calling. Hallelujah. Neema inakuzidishia. I'm very proud about each one of you. Wale wote wamekaa chini ya mafunzo yangu, wale wamekaa chini ya upastro yangu, wale wamekaa chini ya ministry hii, wale ambao wanatumika, I know where you are heading. Even the devil will shake. It's because the devil has never seen what God has in store for you. Nobody has seen. I want to declare in the name of Jesus. For you saying yes katika madhabahu haya. For you saying yes katika madhabahu haya. For you saying yes in the mighty name of Jesus. You are attaining a higher level. Milango yako ya mbinguni inafunguka. Every prophetic word iliyonenwa na Bwana katika madhabahu haya ni yako to enjoy in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. So I'm saying this, you are in for a big surprise. You attain more by saying yes. Double portion anointing. Wakati Elisha alisema yes to mwito wa Elijah, hakujua anaelekea kupata double portion. Inua mikono yako leo katika jina la Yesu. Natangaza in Jesus name kwa wale wote wanataka kusema ndio in the mighty name of Jesus. Leo natangaza in the name of Jesus. Anointing kama ya Elisha, double portion. Anointing kama ile mitume waliwachiwa na Yesu. You shall do greater things. You shall do greater things. Utafanya mambo makubwa. Utafanya mambo makubwa. Leo nakuja kuwabariki in the mighty name of Jesus. Na mambo makubwa, na mambo makubwa, na mambo makubwa. Rapaka rabo, shelebe shatalaba, repeka raba. Leo katika jina la Yesu, inua mikono yako kama unajua kabisa umesema ndio katika madhabahu haya in the name of Jesus. Na kama umekuja leo, umekaa na sisi, hujasema ndio na ujumbe huu ni wako, haujamaanisha kuwa sehemu ya madhabahu haya ama hujakuwa sehemu ya madhabahu mengine. Pengine ulitendewa mabaya, pengine ulitukanwa, pengine ulifukuzwa, ulidhulumiwa, na unakuwaga na shida katika moyo wako, unasikiaga una disconnection na madhabahu. Leo nataka useme ndio katika mwito wa Bwana. Mwito wako sema ndio kama Isaya katika jina la Yesu. Sema ndio kama uko hapo. Nataka kujirudia tena, na ya kwamba umekuja nyumba hii, na ya kwamba uliingia nyumba hii ama umekaa katika nyumba hii kwenye madhabahu haya na hujasema yes katika mwito. Ndio kwa wokovu ulisema yes, lakini kwa mwito haujasema ndio. I hope you understand what I'm talking about. Tunataka kukupea nafasi. Pengine hata you don't belong to this ministry, lakini leo unasikia you want to belong somewhere. Wewe ndio unajua where.
Unataka kusema ndio kwa mwito wa Yesu, mwito wa Yesu. Wale wengine wote tunainua mikono in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema asante Bwana kwa kutuita, asante Bwana kwa kutuita, asante Roho wa Bwana kwa kutuita, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa kutuita, in the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.